Namshukuru Mungu sana, leo tumekuwa na ibada nzuri. Kwa hivyo tukisubiria maji, alafu nitaimba tu. Maana mimi ndio Magoko. Na nilisema ile kwaya ya hii kanisa yenye imefunguliwa hapa niliwapea wimbo moja bure kwa studio yangu. Yaani hata mkimaliza hapa mwende mrekodi, haina shida, hakuna mtu atawalipisha. Haleluya. Mpigieni Yesu makofi mazuri basi. Sasa wakati wetu tukisubiria maji alafu tuweze kuimba, naomba nisome neno la Mungu, nizungumze kwa ufupi, maana leo ndio siku ya kumalizia, alafu tutakuwa tunaenda. Nashukuru Mungu tumekuwa na ibada nzuri kanisani kwetu, ibada ya baraka. Ilikuwa nikuja na mke wangu kidogo, hiyo uvumbi nayo ikawa nyingi jamani, lakini amewasalimia sana. Simuseme amina. Ni mwanamke mzuri, mrembo, nilichagua na nikajua hakuna kuangalia mtu wa mwingine. Ako sawa, ananitosha. Pigieni Yesu makofi. Aha. Nataka nizungumze habari za Yesu Kristo hapa katika Kebweye tukimalizia. Na leo tunaenda kutamka baraka kwa mji huu kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kimewekwa kuwa maiti katika mji huu tukifufue kwa jina la Yesu. Kama wamekalia afya zetu tutafufua kwa jina la Yesu. Kama wamekalia biashara za watu wa Kebweye tutafufua kwa jina la Yesu. Hiyo ni by force, by fire. Na by the way, mkitaka kujua kuna kazi ya Mungu imefanyika hapa, enda kwa yule mkubwa wa chawi hapa mumuulize. Luka 7 mstari wa 11, Biblia inazungumza inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamae ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Ungepiga Yesu makofi ningefurahia hapo. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Amen. Shika. Mambo hayo yamezungumzwa na wanafunzi wa Yohana. Yohana kuna wakati aliguza Herode kwa sababu alikuwa ameoa mke wa nduguye. Herode akaamuru Yohana awekwe gerezani. Siku moja Yohana naye akiwa katika harakati, yeye alibatiza Yesu, lakini ni kama hakuwa anajua yeye ndiye Masihi. Sasa siku moja akiwa gerezani, akatuma wanafunzi wake, akawaambia, huyo mwanaume nasikia anatembea hapo nje, anafanya mambo makubwa, enendeni kwake mumuulize, hivi ni yule Yohana alikuwa anasema atakuja, ama kuna mwingine tutasubiri, ama kuna mwingine mimi Yohana nasubiri? Basi wanafunzi wake wakamwambia, wakaenda. Baadaye Yesu akamwambia, enda kumwambia Yohana 1 2 3, walio wale hawaoni wanaona, sikia sikia. Waliporudi wakaenda wakampasa habari, ama wakampasha habari, wakamwambia, Bwana, huyu mtu kuna siku alikuwa anatokea Kapernaumu, na huku Kapernaumu alikuwepo akida mmoja ambaye mtumishi wake mmoja alikuwa ameugua sana. Akatumana watu wake ama wafanyikazi wake wamwendee Yesu wamwambie mtumishi wake huyo akida ni mgonjwa sana, amponye. Yesu naye akatoka kwenda kwa yule akida.
Inasema ukisoma kutoka juu ya kwamba yule akida alipomwona Yesu akikaribia, akatoka mbio hadi akamkaribia Yesu akamwambia, hata kutoka. Akatumana mfanyikazi mwingine akamwambia, enendeni mumukataze, hata hastahili kuingia, mimi hata sistahili aingia kwenye dari ya nyumba yangu, mwambie tu akiwa pale pale aseme jambo na kitu kitafanyika. Bwana tusaidie. Ndio sasa Bible inasema Kristo Yesu akaendelea kidogo, akakaribia malango ya mji wa Naini. Kama hapo Kebweye, haya ni malango ya kuingia. Kama vile ilivyokuwa kwa desturi ya wale wa jamaa wa Yahudi, walikuwa mji kama huo Kebweye unatengenezwa, alafu ukuta unapigwa unazunguka mji. Sasa huyu mama alikutana na Yesu akiwa na mtoto wake amekufa, wakiwa wametoka kwenye malango, na wenyeji wa ule mji wakawa wamebeba yule mtoto kwenye jeneza. Na Biblia inasema huyu mama alikuwa ni mjane, kumaanisha kwamba alikuwa amefiwa na mwanaume, na inaendelea kusema alikuwa ni mtoto wa pekee wa mama mjane, kumaanisha hakuwa na watoto wengine. Kama alikuwa amepata watoto wengine, basi walikuwa wamekufa. Sikiliza mtu wa Mungu, hii inaonyesha kuna roho fulani ambayo ilikuwa inafuatilia huyu mama, ambayo ilikuwa inaandama huyu mama, maana ilikuwa imemaliza mume wake, maana ilikuwa imemaliza watoto wake. Bible inasema alikuwa amebakia mtoto wa pekee wa huyu mama. Hii roho ikafuatilia ije kufilisi. Ndio maana tumekuja jioni ya leo tuje kutamka jambo la baraka katika mji wa Kebweye. Hiyo roho ya kufilisi, hiyo roho ya ufilisi, hiyo roho ya mauti ambayo wameandaa ikumalize. Tumekuja watumishi wa Mungu, wamekuja maaskofu, tuseme Yesu yuko hapa akuhurumie. Yesu yuko hapa anakuhurumia apate kukusaidia. Sikiliza mtu wa Mungu, wale watu hawakuwa na huruma ya kwamba huyu mama alikuwa amebakisha mtoto wa pekee, maana alikuwa ni mjane. Hawakutaka kujua mume wa huyu mama alikuwa amekufa. Baada ya yule kijana kufa, waliweka kwa jeneza, wakabeba wakatoka. Hangeweza kuzikwa mjini, wakaelekea makaburini. Na angalia sura ya yule mama wakiwa njiani wanaenda, mama wa watu, nafikiria mahesabu aliyokuwa anapiga. Mume wake alikuwa ameondoka, mtoto aliyekuwa kijana sasa ameondoka. Wanadamu nao hawana huruma, wamebeba mtoto wanaenda kuzika. Walipofika malangoni wakakutana na huyu mwanaume. Sikiliza, wakakutana na mwanaume, wakakutana na mwanaume, wakakutana na mwanaume. Ayayayayayaya. Sikiliza watu wa Kebweye, Kristo Yesu wakati anazaliwa hakuitwa mtoto wa kiume, aliitwa mtoto mwanaume. Mimi Magoko wakati nilizaliwa, nilizaliwa kama mtoto wa kiume, lakini Yesu akizaliwa aliitwa mtoto mwanaume. Kuna tofauti kati ya mtoto wa kiume na mtoto mwanaume. Haleluya! Sikiza habari za huyu mwanaume anayeitwa Yesu Bwana. Wakati amefika kwa kaburi ya Lazaro, Lazaro alikuwa amewekwa siku 4, ameoza. Dada zake wameambiwa ondoa jiwe, wakasema Bwana acha, ameanza kunuka. Lakini Yesu alipofika pale, habari zilibadilika. Yesu akifika kwa maisha yako, habari zinabadilika. Yawezekana kule Kapernaumu walikuwa wale watu wa kwenda kuzika, walikuwa walipwe pesa, walikuwa wapewe mshahara, maana walikuwa wamebeba jeneza. Sio mji wote, sio watu wote, pengine wale wachache waliokuwa wamebeba jeneza pengine wangelipwa, lakini Yesu alipofika program zikaharibika. Sikiliza mama wa Kebweye, sikiliza na wewe mzee, wakati Yesu anafika kwa Yairo, wakati Yesu anafika kwa Yairo, alipofika pale, mtoto wa miaka 12 msichana wa Yairo alikuwa amekufa, amelala. Watu wa kupiga nduru wameisha alikwa na watalipwa, lakini alipofika program zikaharibika. Na kuambia jioni ya leo, natamka jambo jioni ya leo kwa jina la Yesu, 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 programu zao, programu za wachawi ziharibike. Mtu aseme ziharibike. Simama Bwana, simama. Mtu aseme ziharibike. Watu wasimame kwa miguu yao, sema ziharibike, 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 sema ziharibike, sema tena ziharibike, sema ziharibike. Ongeza.
Yesu, yeye peke yake ndiye ambaye ni mwanaume wa wanaume. Ukienda kwa wanaume ni mwanaume wa wanaume, ukienda kwa mabwana ni bwana wa mabwana, ukienda popote yeye utamkuta. Taiwa. Biblia inasema katika malango kulikuwa na maiti. Yawezekana kwenye malango ya mafanikio yako wameweka maiti ya ulevi. Yawezekana kwenye malango ya mafanikio yako wameweka maiti ya uasherati. Wewe ukijaribu usonge, hiyo maiti inakubeba, inakupatia mawazo. Wamekubebea maiti ya ulevi, wamekubebea maiti ya uzinzi, wamekubebea maiti ya uasherati. Lakini Yesu akifika, mambo yanabadilika bwana. Programu zinabadilishwa na kuombea zibadilishwe kwa jina la Yesu, zibadilishwe. Mtu angesema amina tafadhali. Kwa jina la Yesu zibadilishwe. Alipofika katika maisha ya Magoko, programu zilibadilika. Watu walianza kunitafuta, wenye sijui wangenitafuta. Sikiliza, siku moja tukiwa pale Kenya, mimi nikawa nimealikwa sherehe moja ya deputy governor. Mimi nikafika, mimi najua deputy governor ni mtu mkubwa sana, ndiye anafuatia governor kwenye sijui county, kwa Kiswahili inaitwa nini? Sijui ndio jimbo, sijui ndio nini. Inaitwa nini? Jimbo. Sasa naibu wa gavana wa jimbo amealikwa, mimi nikapewa microphone kuimba. Walikuwa wamealikwa kwenye kanisa fulani. Yule ambaye MCA ama diwani aliyekuwa amewaleta kwenye ile kanisa akasema wanaenda kununulia pastor pikipiki, na ameleta deputy governor, ameleta speaker wa bunge wa jimbo, ameleta sijui nani. Mimi kidogo kwa sababu ya program na muda, au akasema hatutakaribisha watu wengine, wacha tulete deputy governor. Mimi sikujua ananijua. Akasema mbona naona mtu hapa anakaa kama Mwalimu Magoko, si akuja aimbe. Na wewe pokea hiyo neema, utafika sehemu hata kama hawatakutambua, favor ya Mungu itakutambulisha. Favor ya Mungu itakutambulisha. Kibali cha Mungu kitakutambulisha. Hata wakukatae wa kwenu, yupo Mungu kukutambulisha sehemu. Mtu angepiga Yesu makofi. Kebweye ni ya Yesu. Kebweye sio ya wachawi. Kebweye ni ya Yesu. Kebweye sio ya waturutubi. Kebweye ni ya Yesu. Kebweye sio ya wachawi, sio ya waturutubi jameni. Kebweye ni ya Yesu. Sikiliza nyinyi wachawi, najua mmejaribu imeshindikana, mmejaribu mitego yenu imeshindikana, mmejaribu mashine zenu imeshindikana, mmemwona Yesu ambaye tumembeba. And it's like hizi speakers ziongei. Kugamba chini. Hizi zinaongea?
Hapana.
Haziongei, naumia. Mutaiwa bamore. Yesu wali kuguturia abantu bara bagutuna abaturi. Yesu wali kuguturia abantu bara barenge tayari. Na yeye ukisha mkubali, sikiliza, hata nyinyi wachawi wa Kebwe, mmepima mmeona hapa ni ngumu. Sikia sasa hiyo ngumu, mimi sina musiro, nimejifunga. Nimejifunga Yesu peke yake. Mnamhitaji huyo Yesu. Huyo Yesu mnamhitaji. Huyo Yesu mnamhitaji. Mama huyo alikuwa mjane. Mama wa watu hana mtoto mwingine. Mume wake ameenda. Hii roho imefuatilia. Sikiliza, siku moja nikihubiri kule Bunchali, sehemu moja inaitwa Kuigenge, kanisa la FPCT. Nikiwa pale nimehubiri siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akakuja mwanamke mmoja mrembo. Namshukuru Mungu, hata hiyo video iko kwenye mtandao. Tafuta tu Mwalimu Magoko Facebook, fuatilia video zangu kwenda chini. Kuna sehemu niliandika Kuigenge for Jesus. Akaja dada mmoja mrembo, umusuba ati mrembo utajua ni mrembo na msininu unajua ni msininu. Sasa nikisema unasema pastor yeye anajua warembo. Mimi sijui warembo, najua. Engagono no mrembo. Aende ono no musininu, aende. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikia, kila mama akaja. Ameoleka, amemaliza miaka 8 kwa ndoa yake. Sio kwamba ashiki ujauzito. Akaniambia mimi mara ya kwanza niliomba tu, nguvu za Bwana zikashuka, Bwana akaanza kufungua watu, akafungua watu, akafungua watu. Sasa nikataka kusikia kutoka wale wamefunguliwa ni nini hasa kinawatesa. Yule mwanamke akachukua microphone akasema, Pastor, mimi nimeolewa sasa ni miaka inaelekea 8. Nikishika ujauzito, ikifika miezi 2 nikienda hospitali kupima naambiwa kuna ujauzito kwangu. Nikirudi Kliniki ya pili naambiwa sina mtoto, hata wanapima kila kitu, hakuna chochote. Sikiliza watu wa Kebweye, kumbe kuna Mungu. Kumbe kuna Mungu, na akifika chochote ambacho ameweka kimekuwa maiti katika malango yako kinafufuliwa. Akifika chochote ambacho ameua na wamekubebea kimekaa hali ya maiti, yeye anarejesha. Yeye ni mwingi wa huruma. Mkubali Yesu leo, mkubali Yesu leo. Wacha kufanya moyo wako mgumu, mkubali Yesu leo. Yule mwanamke akasema, Pastor, hii sasa imepotea mimba ya 7, mimba ya 6, nimeshika inapotea, ninashika inapotea. Nikamuuliza, mama, hizo mimba unatoa zinatoka, kutoa ndio kufanya nini? Una afya, Kiswahili wale mnajua ile mimba inatoka kabla ya wakati wake. Kama mnaelewa. Mkamubuligi china chonkurwa chile. Akagambika no. Ukubimwana ntebe umona mwari ana yumweri gonde ntebe te mwana mwai babi makragetu batetende ngenda hisinyora bate mimba 6 akizalia kuzimu. Sasa nakumbuka tu kitu nilichomwambia. Nilisema tu kwa jina la Yesu. Mara wamekamata wamefunga. Waje yule mwanadada, uzuri video iko live. Akaruka juu. Hivi tunavyoongea niko na vijana wangu wa kanisa hapa. Alitoka huko mshirika mmoja akakuja kanisani kwetu kutusaidia kwa mchango tulipokuwa tunalipia, ilikuwa nini, plot ama nini? Plot ya kanisa. Akaja akashuhudia akasema, mheshimu pastor wenu. Na mimi sijakuja kuambia mniheshimu, nimekuja kuambia mheshimu Yesu. Nimekuja kuambia mkubali Yesu. Sijakuja kuambia mniamini mimi. Nimekuja kuambia muamini huyu Yesu naye mhubiri. Sikiliza. Jamani, naweza kuwa na imani ndogo, lakini nimembeba Yesu mkubwa. Yule kijana akasema, jamani, mheshimu huyu pastor wenu. Aliombea mwanamke mmoja kwa kanisa letu ambaye alikuwa anashika mimba zinapotea pasipo yeye kuona mtoto miaka 6, lakini sasa hivi tunavyoongea mama wa watu tumbo liko hapa, inawezekana akazaa watoto 12 kwa pamoja. Yeye huyo ndiye Yesu tumemleta hapa, huyo ndiye Yesu tumekuja kumhubiri hapa. Hapo hapo akatokea. Nakumbuka usiku ule wakati wa revival, akaja mwanamke mmoja ambaye alikuwa amezaa ujauzito, amepoteza, sorry, ambaye alikuwa amezaa na mimba, akazaa mtoto wa kwanza wa kiume. Baada ya hapo miaka 12 imefuatia, hajaona mguu wa mtoto. Mimi nikaambiwa, Pastor Magoko, kuna mwanamke ako hapa. Jamani, mkifikiri mimi napeana porojo, enda kwa pastor mmoja hapa Nyabisaga anaitwa Joshua Ikwabu, muulize yale mambo Yesu alifanya kule Kuigenge. Sio mimi nilifanya, ni yule Yesu ninayembeba ndiye alifanya. Sikiliza watu wa Mungu. Akasema kuna mwanamke hapa, ni miaka 12 sasa hajaona mtoto. Nikauliza ameaizaa? Wakaniambia heifa. Alafu baada ya hayo hajawahi ona mtoto. Mimi nakumbuka nikiwa kwa jukwaa usiku ule, tumeita watu altar call wakuje tuombe. Wakakuja pale. Sikuwa najua hata yule mwanamke amekuja. Kwa sababu baada ya pastor kuniambia kwamba huyo mwanamke yuko, nilijua baadaye pengine watamleta tumuombee kando, maana kuna wengine hata wanaona aibu, pengine watamleta tumuombee kando. Sasa mimi nikiwa pale nikasikia tu sauti ya Mungu inaniambia, tamka, amurisha kizazi cha huyo alichofungwa kifunguliwe. Nikasema kwa jina la Yesu, yule ambaye amefunga hicho kizazi ni muda mrefu sasa, achia. Nikasikia nuru nyingine mrefu moto, Pastor Masha, nguvu za Bwana zikishuka Bwana, hata uhitaji kubebwa kwenda juu. Na ruchu moto anaacha ingura na linga asika pa. Na huyo ndio Yesu alotuja kuhubiria Kebweye. Huyo ndiye Yesu ambaye tumemleta hapa. Yesu aliyeponya mama yangu kansa ya matiti. Yesu aliyeachilia watoto twins kwa mke wangu. Yesu ambaye alifanya muujiza nikiwa nateseka Kisii, akaingilia kati, akalipa karo ya chuo kikuu. Hiyo ni story ya siku nyingine. Taiwa tamhukumia Yesu. Wacha kufanya moyo wako mgumu. Yesu anaweza akakutendea Bwana. Katika malango ya mji, malango ya mji palikuwepo na maiti wa mama mjane. Inawezekana kwa malango ya ndoa yako wameweka maiti ya kisirani. Hakuna siku umefurahia ndoa tangia uolewe na mume wako. Ila siku ya kwanza ndio alikuita dear, akakuita sweetheart, akakuita honey, mono mono njua, anakuita sweet potato, anakuita sweet elephant. Yesu akiingia habari zitabadilika. Nataka tuombe, songa hivi.
Kuomba.
Alitusabe bonse mukigono chokitukuru imbuletwe. Acha hanu. Kuleto abantu baimya mahindi. Togote bimere mengo bintu. Acha hanu
Kila mtu asimame kwa miguu. Sijui kama ile siku inaongea.
kwa pamoja. Acha tusabe.
Naomba kila mtu asimame juu.
Simama simama. Hebu kama imere baba.
Tumemleta Yesu hapa akuweke huru.
Emera. Emera.
Hallelujah. We love you Jesus. Tusimame juu. Hiyo keyboard ilienda wapi? Nani alikuwa anaongelesha keyboard? Hakuna mtu wa kupiga ile ya pole pole. Sio hizo. Ile. Nataka tuweze kuomba. Naomba mtengeneze hapa njia. Leo tunamalizia. Kuna wengine wanajua wameenda, lakini iko nguvu ya Mungu mahala hapa. Kwa jina la Yesu ikufungua. Hata zile nyoka wameweka kwenye vinyongo zao zinakulinda, zinalinda nywele zako, zinalinda nguo zao. Kwa jina la Yesu, inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, na zife kabisa. Sema zife, sema zife, vinyongo zao zipasuke, sema zipasuke, sema zipasuke. Tingisha mkono, sema zipasuke, sema ipasuke, zipasuke kwa jina la Yesu. Sema zipasuke. Chochote chako alichofunga, sema kikatike, sema kikatike. Pesa zako walizochukua wakaenda wakafunga, wamekuachia roho ya umaskini. Sema achilia moto, sema moto juu yao, sema moto juu yao, sema moto juu yao, fire on them, sema moto juu yao. Ongea na Kiingereza kidogo, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Kubeni ya Yesu. Wewe toka nyuma yangu. Sawa. Uko mahala hapa. Uko mahala hapa. Umechoka na maisha ya dhambi. Unamhitaji huyu Yesu. Wale ambao wanaozungumza wanacheka, na tafadhali mnisikilize. Muda wetu umeenda. Uko mahala hapa. Unasema mimi nimechoka na maisha ya dhambi. Ninamtaka Yesu. Namtaka huyu Yesu atengeneze chochote ambacho kimekuwa maiti katika maisha yangu. Namtaka huyu mwanaume wa wanaume. Na uko hapa hujaokoka. Unamtaka huyu Yesu aingia katika maisha yako. Unasema jioni ya leo, kulingana na injili ambayo nimeisikia ya huyu mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo mwana wa Mungu, unasema mimi leo nimemwamini, nimeamini kwamba yeye ni Mungu. Naamini jioni ya leo uko mahala hapa hujapokea wokovu, unasema namtaka Yesu leo. Inua mkono wako juu, unasema namtaka Yesu leo. Inua mkono wako juu. Oh Bwana, asante, asante Jehova kwa hiyo mikono ambayo imeinuliwa. Watu hawa Jehova wamesikia neno lako jioni ya leo, nao wamekukiri, wamesema wanakutaka wewe Yesu. Sijawaambia habari zangu, nimewaambia habari zako Yesu. Nimewaambia vile ulifufua Lazaro, vile ulifufua yule mtoto wa mama mjane kule Naini, vile ulitengeneza mambo kule Kapernaumu, vile ulifufua na Lazaro mtoto wa Yairo. Bwana, nimewaambia habari zako, ndio maana huyu mtu amekuamini jioni ya leo. Inua kabisa, usiangalie wanadamu. Najua wachawi wamekutafuta siku nyingi. Sikiliza, najua wamekutafuta siku nyingi, lakini nguvu ya Bwana imekulinda. Yesu amekushikilia, Yesu amekuhurumia. Bwana, tazama hiyo mikono imeinuliwa. Natamka baraka juu ya hiyo mikono katika jina la Yesu. Sehemu yoyote wamekamata ya maisha yako, na achilia hapo moto penye wamekamata, lazima wakuachie uende, lazima wakuachie uende. Wakati Musa ametuma mbele ya Farao, alienda na ujumbe mmoja, akamwambia Farao, Bwana anasema let my people go, achilia watu wangu waende. Jioni ya leo Bwana anasema watu wake waachiliwe waende, wewe nao uachiliwe uende. Wakati amefika wa kaburi la Lazaro, alisema waliondoe jiwe. Jioni ya leo Bwana anasema.
Waliondoe jiwe. Wakati amefika kwa Lazaro, baada ya Lazaro kufufuka, aliamuru afunguliwe aende. Na hapa amenituma nije nikwambie, anasema ufunguliwe uende. Inua mkono wako juu, wewe yule ambaye unamtaka Yesu, na nataka kutamka baraka juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeye ananena, anasema, ambia watu wangu tawaondoa kutoka ya makaburi Hezekia, tawaondoa kutoka ya makaburi ambayo wamewekelewa, ambayo wamewekelewa. Jioni ya leo Kebwaya, kwa jina la Yesu, kama kuna kaburi imewekelewa, tunaiondoa kutoka hiyo kaburi kwa neno la kiunabii katika jina la Yesu. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri, ambaye katikati ya bahari alituliza bahari. Yawezekana katika maisha yako mawimbi ni mengi, majaribu ni mengi, yuko Yesu mtuliza bahari, yuko Yesu mtuliza mawimbi. Sikiliza mtu wa Mungu, ukiwa umeinua mkono wako hivyo, Petro wakati akiwa na Yesu baharini anakutana na Yesu usiku. Jamani, hiyo worship ikuwe chini kidogo, ikuwe chini kidogo, tawaita. Sikiliza, alipomwona Yesu akamwambia, Bwana, kama ni wewe niruhusu nije. Akaenda. Alipoenda Petro akaanza kujiona, akaanza kuchekelea aliyokuwa ameacha kwenye mtumbwi, na Biblia inasema Petro akaanza kuzama, akainua mkono akasema, Bwana nishike nisizame. Vile umeinua mkono wako ni ishara ya kuonyesha unamtaka Yesu ili usizame, na Yesu yuko hapa. Wacha kufanya moyo wako mgumu. Yesu anakupenda. Njoo kwa Yesu ukiwa na uchawi wako, njoo kwa Yesu ukiwa na ulevi wako, njoo kwa Yesu ukiwa na uzinzi wako, njoo kwa Yesu. Yesu anakuhitaji, atakutengeneza mwenyewe. Yeye anasema waliolemewa na mizigo wakuja atawapumzisha. Nampenda Yesu sana. Inua mkono wako juu, yule ambao unasema namtaka Yesu, alafu naomba usonge hivi. Yule ambao unamtaka Yesu, songa, kimbia tu mara moja na kutabiria kwa jina la Yesu. Kile unavyosonga upokee tu muujiza wako katika jina la Yesu. Umeinua ukiwa pale, wewe songa. Leo sitaombea watu kule, iko nguvu ya Bwana hapa, iko nguvu ya Bwana mahala hapa. Uko hapo unasema, jamani, mimi nimechoka na dhambi, namtaka Yesu, namtaka Yesu. Sijui nani huyo jamani achezi kipu mtoto kamera. Wala mmeinua mkono kama unataka kuokoka, songa hapa. Nimesema tu mambo marahisi sana. Nasema mimi nimechoka na maisha ya dhambi, namtaka Yesu. Hata wale mko upande ule na mnasikia hii sauti, unasema namtaka huyu mwanaume anaitwa Yesu, utaomba pamoja nami. Oh, nakupenda Bwana, nakupenda Yesu, nakupenda. Inua mikono yenu juu.
Jina la Yesu ni jina, jina hilo.
Hiyo worship ikuwe chini tafadhali, ndio hao wanisikilize.
Jina la Yesu ni jina.
Keyboard iendelee tu, alafu niweze kuwaombea hawa. Inua mikono yako miwili juu. Yesu Kristo aliteswa sana pale msalabani, mwana wa Mungu ambaye hakuwa na dhambi akafanyika dhambi, akafanyika dhambi kwa ajili ya wewe na mimi. Mnaweza songa tu, upatie huyo mama na mama, inua mikono yako tu yote miwili juu. Inua tu mikono, asante. Yesu Kristo akatundikwa msalabani, mwana wa Mungu ambaye hakuwa na dhambi, akamwaga damu yake, akapigwa viboko 40 kasoro moja, akapitia maumivu makali. Oh, tazama alama ya Yesu, tazama alama ya misumari kwa mikono ya Yesu, tazama miguuni, tazama ile alama ya mkuki, tazama ile taji ya miiba kichwani mwa Yesu. Upendo mkubwa, upendo mkubwa sana. Ndio maana jioni ya leo anasema, kwa maana jinsi hii yeye aliupenda ulimwengu, yeyote atakayeamini hataangamia. Katika jina la Yesu, nataka tu kwa imani, kwa sababu umemwamini Yesu, omba ombi hili nyuma yangu. Malaika wa Bwana naona wakishangilia mbinguni, kwa sababu umemkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jioni ya leo unaenda kulipokea jina ambalo kwa hilo jina kila goti linapigwa, ambalo kwa hilo jina kila goti linapigwa. Inua tu mikono yako juu, tamka maneno haya kwa sauti nyuma yangu, sema: Bwana Yesu. Naomba utamke kwa sauti, sema: Bwana Yesu, Yesu Kristo, jioni ya leo nimesikia neno lako, nami nimekuamini, nami nimekuamini Dhambi zangu. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Nisamehe kabisa. Natubu. Nimekurudia wewe. Nimechoka na maisha ya dhambi. Ninakutaka wewe Yesu. Jioni ya leo nimekukiri uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jioni ya leo nimekuamini wewe ni mwana wa Mungu. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nimeokoka. Leo nimeokoka. Roho Mtakatifu, inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu, sasa nimekubali. Hiyo sauti kwa chini tafadhali. Keyboard nyamaze kidogo tu. Sema Roho Mtakatifu, leo nimekubali. Peke yangu sitaweza. Ingia ndani yangu, unisaidie. Kamata kila udhaifu ulio ndani yangu. Leo nimekubali. Leo nimesarenda. Kristo Yesu, nimekukubali leo. Nimekuamini leo. Niokoe sasa. Nimeteseka. Imetosha. Imetosha. Inua mikono yako juu. Naona nguvu ya Bwana mahala hapa. Inua tu mikono yako juu.